Yaani mimi wasiojulikana jamani, ninawapenda. Yaani wasiojulikana ninawapenda balaa, kwa sababu wametuonyesha sura halisi ya viongozi wa dini. Sasa hivi jamani, kwa ajili ya wasiojulikana, viongozi wengi wa dini wamekuwa machawa. Yaani wamekuwa machawa. Sasa hivi wanaogopa watawala kuliko hata Mungu wao. Walikuwa wanajifanya wanamuheshimu sana Mungu, wanajifanya kumwogopa sana Mungu, lakini sasa hivi wanaogopa wasiojulikana. Ndio maana kila kiongozi wa dini amekuwa chawa, kila kiongozi wa dini chawa. Yaani akina Shehe Sule, sijui mashehe, wachungaji, machawa. Yaani nimeipenda sana hii. Yaani wasiojulikana na wapenda balaa, wametuonyesha rangi halisi ya viongozi wa dini.
Ya, nadhani umemsikia Clemence Mwandambo, jambo analoliongea sasa hapo kwa habari ya watu wasiojulikana. Mimi nataka ni mchallenge kidogo, nataka ni mchallenge. Najua nia yake ya kuongea hivyo alikuwa anamaanisha ya kwamba ameshajulishwa sura halisi ya wachungaji ambao ni machawa. Lakini tuje kwenye upande wa pili. Hebu fikiria kwa kina wasiojulikana jinsi walivyopoteza familia za wengi, walivyomwaga damu za watu wengi, wamewapoteza, wamewaua. Wewe Mwandambo, angekuwa asiyejulikana amepoteza watoto wako, wamepotea watoto wako kwa namna isiyo ya kawaida na hawajulikani waliko. Ungemsikia mtu anaongea kwa sura kama unayoongea, unasema kwamba yani watu wasiojulikana na wapenda, na wapenda balaa. Angekuwa na kukumbusha nini kwenye maisha yako? Unaongea kiwepesi hivyo ni kwa sababu hayajakukuta, yapo kwa wengine. Hebu kaa ufikirie kwa kauli na lugha ulioongea hiyo, kwamba wale ambao wamepotelewa na ndugu zao, wamepotelewa na watoto wao na familia zao, hawajulikani waliko. Mfano baba yake Yusufu Chaula, mfano baba yake au ndugu zake Deusi Soka, mfano ndugu zake na wakina Mdude Nyagali, mfano ndugu zake au mama yake na Humphrey Polepole na wengine kadha wa kadha. Wakikusikia wewe unasema kwamba yani watu wasiojulikana na wapenda, na wapenda balaa. Hivyo wewe unadhani unakuwa unawapa hisia gani? Manake unawaweka kwenye kundi la kujua kwamba kumbe na wewe ni mmoja wapo wa wale wasiojulikana wanaopoteza watu, wanaoteka watu. Huenda na wewe unahusika, ni mshirika. Kwa nini uwapende? Unawapenda, huenda kwa namna moja ama nyingine wewe ni mshirika. Hawawezi wakaiangalia kwa haraka haraka tafsiri uliyoitafsiri wewe inayohusu wahubiri machawa, mashehe wachawa, wachungaji machawa. Tuachane na hao wachungaji machawa na mashehe machawa. Hebu kwanza tukae chini tuanze kuangalia ni namna gani tutashughulikia hili swala la watu kupotea na hao watu wasiojulikana waweze kujulikana. Ndipo tuanze kuja kwanza kuchukuliana hatua au kulaumiana, kujua kwamba kumbe wahubiri machawa wanaoogopa kufa, wanaoogopa kuingia kwenye hatari ni hawa hapa, ndio tuanze kuwashughulikia. Lakini katika kipindi hiki ambacho unaona watu wanatekwa, wanapotezwa, wewe unaingiza utani kwamba watu wasiojulikana na wapenda sana. Akija kutekwa mtoto wako, akitekwa ndugu yako wa karibu kabisa, hayupo na hujui kama mwili wake utakuja kuona. Tuone kama utakuja kuongea hiyo lugha ya watu wasiojulikana, mimi nawapenda sana. Unapoongea unaangalia maneno yako hayo yanaweza yakawa na faida au na hasara kiasi gani kwa watu unaoongea nao. Yanaweza yakawa na faida kwa watu ambao hawajakutana na hilo tukio, wakasema ila ni kweli tumewajua wachungaji machawa, mashehe machawa ambao wamekuwa wanafiki.
Kwa upande huo umenani, lakini kwa upande wa walioumia ambao wanalaani vikali watu wao wasiojulikana na wanatamani watu wasiojulikana hao waweze kuchukuliwa hatua au wajulikane, ili sheria iweze kuchukua nafasi, iweze kuchukua mkondo kwa sababu ya kupotelewa ndugu zao. Wewe unadhani hao watu wa upande huo watakuchukulieje? Mwandambo, unapoongea jaribu kuyapembua na kuyafikiria maneno unayoongea, yanaweza yakawa na madhara kiasi gani kwa wale waliopotelewa na ndugu zao, yanaweza yakawa na faida kiasi gani kwa wale waliopotelewa na ndugu zao. Amen.